Karibuni sana wakina mama, naomba nisikie vigelegele vingi sana. Mnamwona mgeni wetu rasmi huyo amewasili. Shangwe na vigelegele, mabibi na mabwana, makofi mengi. Naomba wanafunzi mpungie mikono, wengine mnapiga makofi.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, mkutano huu ni wa kwako. Nimepewa jukumu la kutoa salamu na kukaribisha katika mkoa wetu. Lakini kuchomekea sio dhambi. Tunalo zoezi letu pale ofisini kwetu pale. Tunaendelea nalo. Na zoezi letu kwa kweli linaendelea kushughulika na wakina baba wasiowajibika. 2017 takwimu zinaonyesha zaidi ya kina mama 129,347 wamejifungua katika mkoa wa Dar es Salaam. Lakini ukiangalia zaidi ya 60% wametelekezwa na kina baba. Wakina mama hawa wanahangaika kutafuta kodi za nyumba wenyewe, pesa ya chakula ya watoto wenyewe, na wengine, Mheshimiwa Makamu wa Rais, waliamua hata kuvitupa vichanga vyao. Nacho kituo kimoja tu kwa mfano kiko wilaya ya Kinondoni, kina takriban ya watoto 274 waliookotwa kwenye mifuko ya lambo wakitupwa kwenye majalala kama uchafu. Jambo hili ni kubwa sana. Lakini Mheshimiwa Makamu wa Rais, jana tumewasikiliza wakina mama 408. Katika wakina mama 480. Katika wakina mama 480, wakina mama 47 wanawataja waheshimiwa wabunge kuwa wamewatelekeza. Akina mama 14 wanawataja viongozi wa dini wamewatelekeza. Wako wengine wafanyabiashara, wako wengine watu mashuhuri, ukiwatazama kwa nyuso zao hawafanani na ukatili wanaofanya kwa watoto hawa. Tunaendelea na zoezi letu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, naomba uniombee. Mheshimiwa Waziri Ummy, najua unanipenda na tuko pamoja katika hili zoezi. Wengine wanataka kubadilisha badilisha maneno, mkuu wa mkoa anahusikaje na mambo ya ustawi wa jamii? Ni uelewa mdogo. Tunawasamehe kwa sababu sisi tumeitwa na wito mkuu wa kumtumikia Mungu. Kwa naombeni tushikamane kuwakomboa watoto hawa ambao kwa kweli hawana hatia yoyote ile. Na Mheshimiwa Makamu wa Rais, tukimaliza hili zoezi tunaamua kuongeza siku ili tuwasikilize wakina mama wengi zaidi. Na jana tumewapa namba kuwapunguza wengine waje kesho, kesho kutwa. Tukimaliza hili zoezi tunawasikiliza wakina baba nao ambao ndio wamewatelekeza wakina mama kupata haki zao. Alafu mwishoni wale ambao watashindwa kuyamaliza mambo yao kwa kificho, tutayaweka mambo yao hadharani. Kwa hiyo kokote kule waliko wafahamu kama sasa hivi huwezi kumtafuta mama uliyezaa naye kwa kujificha ili kuiweka ndoa yako salama, Makonda anakwenda kukuanika hadharani. Chukua hatua kabla ya mambo hayajaharibika. Mheshimiwa Makamu, nakushukuru sana, karibu sana katika mkoa wetu, na mimi nayo furaha kubwa ya kwamba mabinti hawa watachukua elimu hii na kuhakikisha kwamba nao hawatashiriki kwenye matendo yanayoweza kuhatarisha maisha yao, na hasa kupata mimba katika umri mdogo, na mwisho wa siku kutelekezwa kama ambavyo tunahangaika na kazi kubwa ambayo imetufika katika mkoa wetu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, karibu sana katika mkoa wetu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikupongeze kwamba umeanzisha hii changamoto, na changamoto hii kwa kiasi kikubwa itakuwa kama ni utafiti wa awali wa tatizo hili. Takwimu utakayoikusanya pale kwa mkoa wa Dar es Salaam itatupa sura ya ukubwa wa tatizo hili hapa nchini kwetu. Pengine na mikoa mingine nayo itapenda kufanya hivyo. Lakini baada ya kukusanya taarifa za awali, ni kuombe tu sasa kwamba uanze kuwaelekeza sasa katika njia Zile rasmi za kutatua matatizo haya. Na niwaombe sana taasisi zisizo za serikali wamuunge mkono Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kuelekeza tatizo hili katika njia rasmi, kwa sababu tukikaa na kulitoa dosari tu hili zoezi ambalo litatupa takwimu za maana za awali, haitasaidia sana. Mimi niombe sana tumsaidie, baada ya kupata takwimu za awali ielekee wapi, nini chengine kinafuata. Ninajua kwamba katika zoezi lile kuna maafisa maendeleo ya jamii wako pale. Baada ya kupata takwimu hizi, maafisa maendeleo ya jamii walibebe wakalifanyie kazi katika maofisi yao, na lile la kuelekea mahakamani lipelekwe mahakamani. Watakaokubali kumalizana baina ya wazazi wawili wamalizane, lakini kwa vyovyote vile lifanyiwe kazi, liishe na kila upande uweze kuwajibika. Niombe sana wanaume wetu wa Tanzania, watoto ni zawadi ya Mungu. Tutakapowanyima huduma, wasipokuwa watoto wa maana, wakawa wanaranda majiani, wanakuwa wezi, wanakuwa majambazi, dhima ile unaibeba wewe baba mzazi kwa Mungu, kwa sababu mama peke yake ndiyo amejitahidi kutunza huyo mtoto, lakini mama peke yake pengine ana watoto watatu wanne, hali ya uchumi ilivyo, anashindwa kufika pahali kuamudu wote. Na mtoto huyo akifika miaka 16, 17, 18, si rahisi tena kuweza kikweli kweli kumfuata mama yake analomuelekeza. Kwa naomba wazazi tuwajibike wote kwa pamoja, tuwajibike. Hata kama mtoto huyu ulimzaa bila matakwa yako kwa bahati mbaya, lakini Mungu alishamleta, anabidi atunzwe, ahudumiwe, awe raia mwema katika nchi hii. Kwa niombe wazazi mshirikiane katika kutunza watoto wetu. Nami niliomba nichomeke hivyo hivyo kama alivyochomekea Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.